Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, madini ya risasi yaendelea kuathiri mustakabali wa watoto, lasema UNEP. Azimio jipya lapitishwa kuimarisha huduma za afya ya msingi duniani. Na mashinani tunakutana na vijana barubaru Tanzania waliopokea mafunzo kwa ufadhili wa mfuko wa Malala. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu tarehe 25 Oktoba mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Kuendelea kuwepo kwa madini hatari ya risasi kwenye rangi za nyumba kunatishia afya ya watoto, limesema shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP. Taarifa kamili na Arnold Kayanda.
Madini ya risasi yana sumu ambayo inaweza kumpata mtoto akiwa bado tumboni mwa mama yake na hata athari za maisha yote ikiwemo kushindwa kujifunza, ukosefu wa damu, kutokuona vyema na kushindwa kuzungumza. Jacob Dua ambaye ni mkuu wa kitengo cha kemikali na afya UNEP amesema madini ya risasi hupatikana kwenye rangi za kupaka ndani ya nyumba, shule, majengo ya umma na hata kwenye vikaragosi wanavyochezea watoto, maeneo ya kuchezea watoto pamoja na samani. Akifafanua madhara ya madini ya risasi kwa watoto, Profesa Monebenimp wa chuo kikuu cha tiba huko Yaunde nchini Kameruni amesema
Notre étude a montré
Utafiti wetu umebaini kuwa zaidi ya asilimia 88 ya watoto wana zaidi ya mikrogramu 5 ya madini ya risasi kwenye kila lita ya damu mwilini. Je, kwa nini hili ni muhimu? Kwa sababu sasa tunaweza kufahamu tatizo lipo na tunaweza kuelimisha vyema jamii. Familia zilizoshiriki utafiti huu zimetambua kuwa ni lazima kuchukua hatua dhidi ya mazingira. Ni kwa sababu hivi sasa watu wana wasiwasi na hivyo tunaweza kuelimisha watu kwa kutumia takwimu hizi.
entourage immédiat.
utafiti unaonyesha kuwa madini ya risasi yaliyowekwa kwenye rangi za kuta yanaanza kuwa na madhara pindi rangi hiyo inapoanza kubanduka.
Wanachama wa Umoja wa Mataifa leo kwa kauli moja wamepitisha azimio la Astana lenye lengo la kuimarisha afya msingi kwa kila mtu duniani. Assumpta Massoi na ripoti kamili.
Azimio hilo limepitishwa huko Astana, Kazakhstan, ambako wawakilishi wa nchi hizo wanakutana kwa siku mbili. Azimio likiwekea msisitizo azimio la kihistoria la Alma Ata la mwaka 1978 ambalo kwalo kwa mara ya kwanza viongozi wa dunia waliazimia kuimarisha afya ya msingi. Hatua hiyo ya leo imechukuliwa wakati ambapo takribani nusu ya wakazi wa dunia hawana uwezo wa kupata huduma za afya ya msingi, ikiwemo matibabu dhidi ya magonjwa ya kuambukiza na yale yasiyo ya kuambukiza, pamoja na vifo vya wajawazito na watoto wachanga, bila kusahau afya ya akili na afya ya uzazi. Kupitia azimio hilo, nchi wanachama zimeahidi mambo makuu manne: mosi, kupitisha maamuzi ya thabiti ya kisiasa kuhusu sekta ya afya; pili, kuweka mifumo endelevu ya afya ya msingi; tatu, kujengea uwezo jamii ili ziweze kufikia huduma hizo; na nne, kuhamasisha wadau kusaidia sera za kitaifa, mikakati na mipango hiyo. Akizungumzia azimio hilo, mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Henrietta Fore amesema ijapokuwa dunia hivi sasa inaonekana kuwa ni eneo lenye afya zaidi kwa watoto kuliko wakati wote ule, bado watoto wapatao milioni 6 hufariki dunia kila mwaka kabla ya kutimiza umri wa miaka 5 kutokana na magonjwa yanayozuilika na zaidi ya milioni 150 wamedumaa. Amesema kwamba jamii ya kimataifa hivi sasa inaweza kubadilisha mwelekeo huo kwa kuweka huduma bora zaidi za afya karibu na jamii ambazo zinahitaji, na hii ndio maana ya huduma ya afya ya msingi. Taarifa ya shirika la afya ulimwenguni WHO imesema kupitia azimio hilo la Astana, WHO pamoja na shirika la kuhudumia watoto la Umoja Mataifa UNICEF watasaidia serikali na mashirika ya kiraia kulitekeleza sambamba na kuwasihi waunge mkono azimio hilo.
Punde ni habari kutoka mashinani ambapo tunaangazia vijana barubaru waliopokea mafunzo ya kuwahamasisha kimaisha. Usibanduke.
Je, una umri wa kati ya miaka 10 hadi 14?
Na je, unapenda kuchora?
Basi katika kuadhimisha miaka 70 ya tamko la haki za binadamu,
Chora chochote kuhusu mada zifuatazo:
haki unayopenda ilindwe zaidi.
mtu upendaye kutokana na juhudi zake za kulinda haki za binadamu.
Au pengine wewe ndiye unalinda haki hizo.
Unaweza kutuma picha nyingi kadri uwezavyo.
Mchoro utakaoshinda utahifadhiwa katika jumba la kumbukumbu za picha nchini Hispania.
Mwisho wa kuwasilisha kazi yako ni tarehe 31 ya mwezi huu wa Oktoba.
Kwa maelezo zaidi tembelea news.un.org/sw.
Mwambie rafiki yako, amwambie rafiki yake kuhusu shindano hili.
Ni HabarizaUN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, na mimi ni Grace Kaneiya. Tunasonga mbele. Shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu duniani UNFPA limetoa wito wa kuchukuliwa hatua madhubuti za kukabiliana na tatizo la ghasia zilizo na uhusiano wa kingono pamoja na kijinsia nchini Sudan Kusini. Wito huo umetolewa mjini Juba, mji mkuu wa Sudan Kusini, na mkunga wa UNFPA nchini humo Bi Judith Draleru katika mahojiano na Radio Miraya, redio Umoja wa Mataifa katika taifa hilo, akisisitiza haja ya kuwapa matumaini waathirika wa ubakaji ambao baadhi hupoteza maisha wakati wa kujifungua mimba ambazo hawakutarajia, na pia kugusia hali ilivyo nchini Sudan Kusini.
As UNFPA globally, within our strategic plan is to make sure that no one is left behind with information and services on sexual and reproductive health including their rights.
Sisi kama UNFPA, mpango wetu wa kimkakati ni kuhakikisha kwamba hakuna yeyote anayeachwa nyuma katika kupata taarifa na huduma kuhusu afya ya uzazi, ikiwa ni pamoja na haki zao. Tunataka kufikia lengo hili katika kile tunachokiita ajenda ya mabadiliko.
And we want to achieve this in what we call transformative agenda.
Kwanza, tunalenga kumaliza vifo vya kina mama wakati wa kujifungua, na pili ni kukomesha ukatili wa kijinsia pamoja na ndoa za utotoni, lakini pia mila nyingine potovu.
One, we aim to end preventable maternal deaths. The second transformative agenda is and other harmful cultural practices.
Pia amesema kuwa UNFPA inaendesha mradi wa kuimarisha huduma za ukunga Sudan Kusini ili kuona kwamba hakuna anayeachwa nyuma kulingana na malengo ya maendeleo endelevu. UNFPA imekuwa ikiwasaidia waathirika wa ghasia za kingono na kijinsia nchini Sudan Kusini. Sasa ni mashinani ambapo leo tunakutana na wasichana kutoka shule mbalimbali nchini Tanzania waliopokea mafunzo ya kuwawezesha barubaru yaliyotolewa na shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni kupitia mfuko wa Malala.
Tumefundishwa mambo tofauti tofauti, yani ya ujasiriamali. Kwa mfano, kuna huu mradi ambao tumeshajikita nao kuanzisha hivi vitalu. Hivi ni vitalu vya mikarafuu.
Tumepunguza mimba za utotoni kutokana na jinsi walimu wanavyotunasihi kuhusu elimu rika.
Kwa hiyo kutokana na safe space nikapata uzoefu na kuconcentrate moja kwa moja katika masomo ya science.
Naam, kwa maoni hayo kutoka Tanzania ndivyo nakunja jamvi la HabarizaUN hii leo kutoka hapa New York, Marekani, Umoja wa Mataifa. Tukutane tena hapo kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu. Mimi ni Grace Kaneiya, kwa heri kutoka New York.